Ili tuweze kupunguza madhara yatokanayo na matumizi ya tumbaku, naelekeza masuala yafuatayo. Kwanza, Wizara ya Afya tuendelee kushirikiana na wadau katika kutoa elimu kwa jamii kuhusu madhara ya tumbaku. Tuongeze jitihada, mikakati na mbinu mbalimbali ili tuweze kuifikia jamii. Narudia tena kusisitiza wajibu wetu kama Wizara ya Afya, kama sekta ya afya, ni kumpa mtu elimu, taarifa sahihi kuhusu madhara ya tumbaku. Akiamua kuvuta au kutumia tumbaku, anatumia wakati akijua madhara yake ni yapi. Lakini pia nitoe wito kwa Wizara ya Elimu kuendelea kuimarisha juhudi za kuwakinga wanafunzi dhidi ya tumbaku na bidhaa zake. Na jambo la tatu, watendaji wa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wadau wengine, ninawataka kupitia upya sheria ya udhibiti matumizi ya tumbaku, kupitia upya na kutuletea mapendekezo ya sheria ya kudhibiti matumizi ya tumbaku ili iendane na mkataba wa kimataifa wa kudhibiti matumizi ya tumbaku. Lakini pia Wizara ya Mambo ya Ndani napenda kutoa rai kuhakikisha wale wanaokiuka miongozo kama vile kuendelea kuvuta sigara kwenye maeneo ya wazi na wale wasioweka alama ya onyo la kutovuta sigara sehemu zenye mikusanyiko ya watu, mfano mahotelini, kwenye baa, vilabu vya pombe, maofisini, kwenye vyombo vya usafiri, mashuleni, vyuoni, kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua stahiki. Na kwenye hili la hatua nilishawahi kulifanyia kazi. Changamoto, sheria haisemi nani anatakiwa enforce. Haiko wazi ni afisa afya au ni polisi moja kwa moja. Nadhani tuiweke vizuri. Kama ni bwana afya ataenda pale atakuta. Sasa yeye tunaweza pia tukaziwezesha halmashauri zikatengeneza bylaws. Katika kwa nini wewe hujaweka onyo katika hoteli yako, hujaweka onyo katika klabu yako? Ila public space pia inaweza ikawa ni polisi. Kwa hiyo tuiweke vizuri nani hasa anatakiwa kuinitiate utekeleza enforcement ya sheria. Na nadhani hili pia ndio lilikuwa changamoto kubwa. Kwa mfano sasa hivi nimeenda, mzalishaji labda hajaweka alama ya maandishi yale ya onyo 40%. Nani anatakiwa kuchukua hatua? Hakuna. Kwa hiyo tuliangalie vizuri hili, tunaweza tukalifanyia haraka, tukalifanyia mapendekezo haraka. Jingine ambalo nataka kusisitiza, watengenezaji na wauzaji wa sigara kufuatia miongozo iliyowekwa na serikali, ikiwemo kutoweka mabango au kutangaza na kuhamasisha matumizi ya sigara kupitia bidhaa kama vile miamvuli, t-shirt, kofia na kutowauzia watoto wenye umri chini ya miaka 18. Lakini pia tunaendelea kutoa rai kwa jamii kuacha kutumia tumbaku na bidhaa zake. Kama mtu anashindwa kuacha mwenyewe, basi atafute ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya ili waweze kumsaidia. Na pia naelekeza taasisi za utafiti kufanya tafiti za kuangalia vifo vitokanavyo na matumizi ya tumbaku ili tuwe na takwimu za nchi na sio kutegemea takwimu za kutoka nje. Kwa mfano kwenye hili nafurahi sana kwamba tafiti hizi, takwimu hizi ambazo nimezitoa leo zimefanywa na watafiti wetu wa ndani. Kwa hata kile ambacho tunakisema tunapata nguvu ya kuwekeakea mikakati na afua mbalimbali za kurekebisha changamoto zilizobainishwa.